Ya Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi mpakwa mafuta wa Bwana Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Ukiingia mahali hapa utatoka kama ulivyoingia. Mungu yuko masaa 24 anatenda kazi. Haleluya. Kana matarajio ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kana matarajio ya kwamba leo muujiza utaota ndani yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa. Je, umefungwa na vifungo vya mapepo au vifungo vya magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Mungu naachilia uzima tele katika jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa aondoke akirukaruka kwa jina la Yesu. Yesu mtende miujiza shuka. Yesu uliyemfufua Lazaro shuka.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Iwe shida,
Ni habari njema ya wokovu. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare, wiki hii wanakuletea ibada nzuri za uponyaji na matendo makuu kwa wiki nzima. Jumatatu ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa roho ya uharibifu.
Jumatano ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Wafariji walioumizwa, wafariji waliovunjwa miguu, waliopigwa mapembe, Mungu wafariji. Mungu, katika jina la Yesu, kutana na haja zao, kutana na shida zao.
Na Ijumaa ni katika mkesha mkubwa wa maombezi ya kufutiwa madeni. Je, wewe upo kwenye kifungo cha madeni? Fika katika ibada za Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Mungu atatenda muujiza wako. Wengi wameuona mkono wa Mungu na sasa wanaimba Ebeneza.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hudhuria bila kukosa na Mungu atatenda jambo jipya.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare
Isaya 54:14 mpaka 17 nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
akishirikiana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama hapa madhabahuni akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa, umefunguliwa kweli kweli.
Lakini Yesu ameweka wazi akasema wote waende pembeni, lakini anayetaka kumfuata Yesu aachilie vitu vya dunia, alafu achukue msalaba amfuate huyu Yesu asiyegeuka.
Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada za maombi ya hatari ili upate maombezi ya uponyaji mkuu. Njoo ili upate maombezi haya na kufunguliwa tena katika biashara yako, upate kufunguliwa katika ndoa yako, upate kufunguliwa katika elimu yako, na upate kufunguliwa katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemwona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemwona Mungu.
Nikasema hivi lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kuombewa katika maombezi haya ya hatari na lile gumu maishani mwako kupata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fika kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B ili kupata maombezi haya upate kufunguliwa katika baraka zako.
Wangapi wanategemea kukutana na nguvu za Mungu mahali hapa? Sema niko tayari. Sema Bwana Yesu, kutana na maisha yangu. Hebu simama kwa miguu yako mahali ulipo, maana mahali hapa panaenda kutikiswa, na kile ambacho kinaenda kutikisa mahali hapa lazima kile kilichokuwa kinakushikilia. Naomba kila mmoja asimama, simama tu mahali ulipo, maana haya ni mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni yanahitaji kila mmoja kuwa pamoja na mwenzake. Wakati umesimama hapo ulipo, uishikilie Biblia yako alafu inyanyue juu.
Laistarabas. Inyanyue juu Biblia yako. Sema, e Bwana Yesu, siku ya leo nahitaji neema yako ya kutembea na wewe. Gusa maisha yangu, usiniache Bwana Yesu. Mateso nayopitia kupitia neno lako ninaenda kuyashinda. Kila tatizo ambalo nalipitia linaenda kuondoka kupitia neno lako kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, unisaidie, kutana na maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema amen. Geukia jirani yako, mwambie Mungu yuko upande wako. Mwambie mwingine, mwambie mwingine, mwambie mwingine, mwambie mwingine, mwambie mwingine, mwambie Mungu yuko upande wako. La istaraba. Mwambie Mungu yuko upande wako. Mwambie tena Mungu yuko upande wako. Hata kama unaumwa, Mungu yuko upande wako. Hata kama umeachwa, Mungu yuko upande wako. Hata kama umechoka, Mungu yuko upande wako. Hata kama umetengwa, yuko Mungu upande wako. Hata kama una ukimwi, Mungu yuko upande wako. Hata kama huna kazi, Mungu yuko upande wako. Hata kama ueleweki, Mungu yuko upande wako. Hata kama usomeki, Mungu yuko upande wako. Hata kama bado hawajakuelewa, Mungu yuko upande wako. Wakasirike, wacheke, wasicheke, Mungu yuko upande wako. Glory. Sema Mungu yuko upande wangu. Onyesha mkono wa ushujaa, sema Mungu yuko upande wangu. Onyesha mkono wa ujasiri, sema Mungu yuko upande wangu. Sema amen. Hata kama shetani amenguruma, sema Mungu yuko upande wangu. Hata kama umetangaza magonjwa, sema Mungu yuko upande wangu. Hata kama umesema umelaaniwa, sema Mungu yuko upande wangu. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Nikitambua hilo nasikia tofauti. Ukitambua hilo unakuwa mtu wa tofauti. Kwamba hata wakikusukuma Mungu yuko upande wako. Hata wakikusukuma yeye atakushikilia. Hata wakikushusha yeye atakuinua. Inua mkono wako, sema amen. Glory to God. Thank you. Wakati umesimama hivyo hivyo, fungua kitabu kile cha Mwanzo. Leo muda wetu ni mzuri sana. Hivyo Bwana ataenda kuonekana. Mwambie jirani yako Bwana anaenda kuonekana. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 21 na mstari ule wa 14. Tunaweza kusoma kwa pamoja. Kama umepata sema amen. Mstari wa 19 tusome kwa sauti. Mungu akafumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Baba Mungu, asante kwa sababu ya uwepo wako ambao umejaa katika nyumba hii. Mungu, tunaogopa nguvu zako na uwepo wako. Tunashuka tukinyenyekea, ukawe juu yetu Bwana. Asante kwa sababu hakuna mmoja ambaye ataonekana mbele zako, bali Mungu utaenda kuwatendea watu wako mema. Siku ya leo na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Israeli katikati yetu. E Bwana, naomba Roho Mtakatifu wa kweli akae ndani yetu. Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo chako. Nashuka naanguka, ukainuke wewe juu. Asante Roho wa Bwana kwa sababu utakuwa mkuu katika ibada hii, na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa ataguswa na nguvu zako. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Kaa kwenye kiti cha muujiza wako. Biblia inaeleza habari ya Ibrahim pamoja na Hajiri pamoja na kijana. Utasema leo unaongelea nini? Nachokiongelea, Mungu yuko upande wako. Mwambie jirani yako Mungu yuko upande wako. Kuweza kuandika andika, tusema Mungu yuko upande wangu. Maandiko yanaeleza habari ya Hajiri pamoja na Ibrahim, ambaye ilikuwa ni hali ngumu ambaye yamemkuta mwanamke huyu. Maandiko yanasema Ibrahim aliamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akaondoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Tunapoona habari ya Ibrahim, tunapoona habari ya Hajiri, tunaona Hajiri amepitia mahali ambapo anamuona Mungu hayupo, kwa sababu maisha aliyokuwa anayapitia ni maisha ambayo yanaonekana ametengwa. Aliyemtenga ni yule aliyempa mimba. Kumbuka kabisa kwamba Hajiri hakuhitaji mimba ya Ibrahim, bali nyumba ya Ibrahim ndio imehitaji mimba kupitia Hajiri. Lakini katika safari hiyo hiyo kilichotokea, baada ya kwamba yeye ameshapata ujauzito na amezaa, akafikia kiwango ambacho hatakiwi tena kuwa pale. Pamoja na kwamba aliwapa kicheko kile familia, aliwapa matumaini ile familia, lakini alifikia mazingira ambayo hatakiwi tena kuwa katika ile familia. Na alipokuwa hatakiwi tena, akapewa mkate na akapewa kiriba cha maji. Na alipopewa akaambiwa aondoke, akapotea, akapotea, akaenda kwenye jangwa la Beersheba. Alipokuwa kwenye lilo jangwa, kile ambacho alipewa na Ibrahim, ule mkate ambao alipewa na Ibrahim na yale maji kwenye birika yaliisha. Na yalipoisha ndipo tunatambua kwamba kumbe huyu mtu, pamoja na kwamba Ibrahim ameachana naye, yuko mtu ambaye hakuachana naye. Huyu mtu ni wa tofauti, ndiye anayekuletea leo. Wachache wameanza kuona naelekea wapi. Pale ambapo Ibrahim alimpa Hajiri mkate na maji, alipofika kwenye jangwa ndipo alitambua kwamba Ibrahim ashatengana na mimi, lakini yuko ambaye hajatengana na mimi, kwa sababu maisha haya yamekuwa magumu na wale watu ambao wangenisaidia siwaoni, lakini yuko ambaye simuoni, lakini atanisaidia. Ndivyo tunaona vile ambavyo maji yalipoisha. Mwambie jirani yako, maji yanapoisha, mkate unapoisha, ndipo unatambua uko na nani. Utakapojua uko na nani ni pale ambapo utaishiwa. Utatambua uko na nani pale ambapo umeishiwa, kila kitu kimeondoka, kile ambacho kilikuwa kinawavuta watu kikiondoka, utatambua kwamba sikuwa na watu, ila nilikuwa na Jehova. Hata hapa nilipo yeye amenifikisha. Haleluya, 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 haleluya. Hajiri katika safari hii ilikuwa ya kutisha. Akawa anatembea kama vile mtu ambaye amechanganyikiwa. Maandiko anasema kwamba alipoona maji yameisha, alikuwa amemnyonyesha, maziwa yakakauka, kila kitu kikaisha. Akaona, kwa nini niendelee kutaabika nimuone mwanangu akifa? Wacha nikae mbali naye ili akifa nisione akifa, kwa sababu inauma. Inauma. Mtoto wako akifa kwenye macho yako inauma. Ungeiomba kifo ije kwako kwanza ili ufe kabla hujamuona akifa. Lakini kilichotokea, alipokaa mbali akasema Mungu, akaanza kulia, akilia kwa maombolezo kwamba nimeshapoteza kijana, nimeshapoteza tumaini, nimeshapoteza maisha. Kwa Ibrahim sina kazi wala sieleweki, na hapa tena jangwani napoteza kijana. Maisha yake yakawa hatarini kabisa. Lakini kilichojiri pale, malaika akamjia akamwambia, Hajiri, una nini? Mbona unalia? Akasema, angalia, maisha yangu yamejaa shida. Shida zimekuwa kama vile ndio maisha yangu. Kila mtu anayeniona ananiona na matatizo. Kila mtu anayeniona ananiona na shida zangu. Kila anayeniona ananiona nina ukimwi. Anayeniona ananiona nimekataliwa. Anayeniona ananiona sifai kuwa kwenye jamii. Lakini leo hii mimi naona kifo mbele yangu. Malaika akamwambia Hajiri, usiogope, maana wewe hautakufa wala mwanao hatakufa. Nenda kamchukue mwanao. Maandiko anasema Mungu akafungua macho. Wapendwa, nataka nikuambie kitu kimoja. Mungu akufungue macho wakati watu wamekuacha. Mungu akufungue macho wakati waoni watu. Mungu akupe macho mapya ili uweze kuona uwezo uliopo kumtumikia Bwana. Ukimtumainia Bwana, macho yako yatafunguka. Maana ukifungua macho Yako utaona kile kitu ambacho Bwana amekiweka mbele yako. Wako watu wengi wanalia wakisema maisha ni magumu, lakini nimekuja mbele yako kama malaika leo nikuambie kwamba fungua macho yako, acha kuangalia wanadamu, mwangalie Jehova, maana yeye atakusaidia hata kama wamegoma, yeye hajagoma. Hata kama wamekupimia kipimo. Yeye Ibrahim alimpimia Hajiri kipimo, alimpa kipimo kidogo cha mkate wa Bakhresa, akamwambia nenda, akampa na maji kidogo. Lakini kilichotokea, Mungu hajampimia. Mwambie jirani yako, Mungu hajakupimia. Mwambie tena, Mungu hajakupimia. Mungu hajampimia. Pamoja na kwamba Ibrahim alimpimia, lakini yeye Jehova hajampimia. Alichofanya, alitifua mito ya maji jangwani ili mtoto aweze kuishi. Hata kama wewe umeishiwa, Bwana anaenda kutifua mito ya maji yaweze kutibuka kwenye maisha yako. Wamekupimia mshahara, lakini Jehova ataachilia hazina, ataachilia hazina ya mbinguni ije ikufuatilie mahali ulipo. Wamekupimia maisha, lakini Bwana atakupa maisha. Wachanganyikiwe, waseme huyu katokea wapi na anaelekea wapi. Watajua wewe ni mpango wa Mungu, wewe ni kusudi la Bwana, na kusudi la Bwana lazima litimie. Ni wakati wako wa kujiuliza, kiu yako ya kumcha Bwana iko wapi? Kiu yako ya kumpenda Mungu iko wapi? Kiu yako ya kuhitaji kujua Mungu yuko na wewe ama ashakuacha. Wakati umeweka mikono yako kifuani,
Bwana, Bwana, Bwana,
mbona unachakachua maisha yako?
Bwana
Mbona unaridhika na hali unayoishi? Mbona unaridhika na mazingira unayopitia?
Yesu,
Mbona unaridhika na hali hiyo? Mbona unatosheka kukaa bila Mungu, kutembea bila Mungu kutwa nzima? Kwa nini unaridhika na hali hiyo?
Bwana
Ibada unabembelezewa kama vile mgonjwa na chakula hawaelewani.
tusaidie.
Na umefanana na mgonjwa na ibada.
Yesu,
Huelewani na Mungu kwa sababu una pesa. Hali yako ni njema, huelewani na Mungu. Lakini shida zikiongezeka, mikesha ukosi, ibada ukosi.
Yesu,
Unatembea na Mungu wakati wa raha, unamwacha Mungu.
Yesu tusaidie.
Weka mikono yako kifuani, sema, E Bwana Yesu, nipe kukutambua wewe, nipe kukutambua wewe, maana nikikutambua wewe ninakuwa salama.
E Bwana Yesu, nipe kukutambua wewe, nipe kukutambua wewe, maana nikikutambua wewe ninakuwa salama.
E Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
E Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Roho Mtakatifu, maisha yangu yamekuwa ya ukame.
Roho Mtakatifu, maisha yangu yamekuwa ya ukame, leo hii nipe chemichemi ya Roho Mtakatifu.
Leo hii nipe chemichemi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu niweze kukuona tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu niweze kukuona tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ongea na Roho wa Bwana akupe shauku. Gusa, gusa moyo wangu Bwana Yesu, gusa, gusa, gusa moyo wangu. Haleluya, gusa, gusa, gusa moyo wangu. Naamini.
Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Mwanamke aliyetokwa na damu aliteseka kwa muda mrefu, lakini akaangalia, jibu langu litatoka wapi? Magonjwa haya nimetumia pesa zote, lakini sijapata jibu. Akasema, nikigusa pindo la nguo ya Yesu taabu yangu inaisha. Na wewe uko kwenye ibada hii ya maombezi, unahitaji tu Kiwango cha imani yako inue, kwamba shida yako iliyokuwa inakusumbua leo ni mwisho. Magonjwa yaliyokuwa yamekukalia leo ni mwisho. Umaskini, madeni yaliyokukalia leo ni mwisho. Amini tu kwamba kiwango cha imani yangu niongeze kiwango. Kuamini kwamba leo hii taabu inaisha. Ndio maana unaposema gusa, gusa moyo wangu, naamini ukinigusa ninakuwa salama. Labda unasumbuliwa na majini mahaba, usiku ulale, kila unapolala unaona wanaume wanalala na wewe kwenye ndoto. Mwambie Bwana Yesu, nitalala na nini lini mpaka lini na mizimu? Mbona mimi sieleweki? Kila anachokifanya akifanikiwi. Yeye yuko mahali hapa, moyo wako anautazama, moyo wako anauangalia. Mateso yako ni mengi kiasi gani? Umesumbuka kiasi gani? Weka mikono yako kifuani. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Ninaamini ukinigusa ninakuwa. Gusa Baba,
Gusa, gusa moyo wangu Bwana.
si nimechoka.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Eva,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
nakuhitaji.
Naamini ukinigusa nitakuwa
Nende kwa
Na